Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa viazi vitamu vya custard. Hivi ni tamu, ni rahisi kutengeneza. Karibuni jikoni tupike. Mahitaji, tutahitaji tui zito kikombe kimoja na tui jepesi vikombe viwili. Nimetumia nazi moja kubwa. Tutahitaji na custard powder, ndio hiyo ambayo juu custard. Custard powder hiyo kijiko kimoja kikubwa cha kula, 1 tablespoon. Iliki ya unga nusu kijiko cha chai. Sukari yetu hiyo nusu kikombe. Tutahitaji na maji glasi moja kuchemshia viazi. Na hivi ndio viazi vyetu. Nimenunua viazi kilo kasorobo hivyo viazi vitamu. Nimevikata size, design ya round na design hiyo. Utakata vile mwenyewe unavyopenda design yako, ukitaka kama design ya chips, ukitaka design ya round, yani oval, upendavyo mwenyewe, shape unayotaka mwenyewe. Hayo ndio mahitaji yetu ya kuandaa viazi vitamu vya custard. Tutachukua sufuria ya size ya kiasi, tutaanza kupanga viazi vyetu. Tutapanga vizuri kwenye sufuria ni vikae pamoja vizuri kabla ya kuweka tui na mahitaji mengine. Ina glasi moja ya maji kwenye viazi, tutawasha gasi letu vichemke. Viazi vyetu vishakauka maji, tutachukua ile tui jepesi vikombe viwili tutamimina hapo ndani ya viazi. Baada hapo tutachukua ile iliki yetu ya unga, cardamom powder, tutatia nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani ya viazi vyetu. Kwa ile sukari nusu kikombe tutamimina ndani ya viazi vyetu. Unajua raha hivi viazi viko ile sukari, viko na tui, si vinyime sukari. Kwa hivyo tutamimina hapo, tutafinika, tutaacha ichemke, vikauke. Ili tui zito, tutachukua ile custard powder 1 tablespoon, kijiko kimoja cha chakula. Tutamimina hapo ndani, tutaanza kukoroga vizuri na hilo tui. Hakikisha hakuna mavumbo, yani hakuna lumps. Tutakoroga vizuri na kijiko mpaka ule unga wa custard uchanganyikane na tui zito vizuri. Hii sio lazima, lakini ni madoido, ni mapambo. Napenda sababu inaleta harufu nzuri kwenye viazi vyako na pia tui linakuwa linazidi kuwa zito. Kwa hivyo sio lazima. Tui jepesi lishakauka, chukua tena kijiko ukoroge letu vizuri, tukoroge lichanganyikane vizuri. Kisha tutamimina kwenye viazi vyetu. Hapa tutaacha muda wa dakika tu 2 tutaipua, sababu itakana pale ukiepua liwe na tui tui, usiepue viazi vikavu vikavu, maana vikipoa vitavutana, vitakuwa vikavu sana. Viazi vyetu vishaiva, tuwazima gas. Tusubiri vipoe tuviandae. Tuanza kuandaa viazi vyetu vitamu. Utachukua kijiko kama hichi, kijiko flat, usichukue kijiko ambacho kina shimo. Utatika kimoja kimoja, ukipanga kwenye sahani yako vizuri, ama kama ni bakuli lako kwa ajili ya kuandaa sasa. Kwa hivyo chunga, kisha usivurujie viazi vyako vikawa sima. Takana hivyo kimoja kimoja kionekane kitu kimoja kimoja kizima. Kwa hivyo ukishamaliza hapo vizuri, ukishapanga kwenye sahani yako vizuri ya kuandaa, lile tu libaki na sufuria zito zito, lile tu sasa utalimwagia juu yake sasa. Tumwagia juu yake, ona pole pole, rigirigi tu shata shata hilo. Tumwagia juu ya viazi, ndio raha ya viazi hivyo, viwe na tui tui. Kuandaa kwa chai ya rangi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu. Kama mnapenda video yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare.